Wewe unaenda wapi?
Napeleka hizi nguo kwa dobi.
Ati nini?
Si wewe ndio ulinilazimisha nichukue nguo za wenyewe kwa kamba na siwezi rudisha zikiwa chafu.
Hizo nguo ni za mamako. Regesha hizo nguo kwa kamba hivyo hivyo venye ulizipata.
Ai mpenzi. Hiyo si ni madharau.
Madharau ni kuanika suti kwa kamba kama dasta. Angekuwa anaijali sana hii suti, angepeleka kwa dobi.
Hawa wasichana wa Mombasa wangefanya kazi ni ile reto wanapiganga nao mdomo. Joe angekuwa president. Utadhani mtu analalanga kwa chaja. Sawa.
Umefua nguo.
Kitambo.
Na hizo zenye ziko kwa karai.
Hizo si ni suruali zako za ndani.
Mbona hujazifua?
Wewe kaki. Mpaka hizo nilikuwa nifue.
Hapana, zilikuwa zijitoe ngozi kama nyoka. Mbona una maswali ya kipumbavu hivyo? Unaona wanaume wa bara. Sasa kama hizi kazi za kitotototo zinawashinda, he? Hizo kazi za ziada wataziweza kweli? Wanaume changamkeni, mnazembea kazini.
Mwanaume kuvaa suruali za ndani si ni kama impunity kwa maancestor wangu.
Ancestors wako wenyewe walikuwa wavae nguo za ndani. Mambo ya impunity walijuaje? Rudisha hizo nguo kwa kamba na urudi ufue.
Sijui unasikiaje hizo serious?
Ni tutamu. Kwanza ni tu soft.
Huyo rasta anaitwa Waithaka anakuwaga na experience ya kuchoma mahindi. Nasikia gate mtu akichoma bagi miaka mingi. Ati ukifika kuchoma mahindi inakuwaga walkover.
Kai. Sasa babe, juu unajuana na watu wengi. Si next time uitishe kakiti.
Kiti gani?
Gavana.
Matiro. Kama stura itoshei kwangu, kiti ya gavana ndio itatoshea.
Sasa si tutaenda tutafute nyumba ingine kubwa tuhamie huko. And by then tutakuwa na power. Awiti utampiga transfer mpaka Kariobangi.
Actually siwezi goja. Huyu ni msichana hata akivaa gunia na pepa kwa kichwa bado anakaa ametosha mboga. Sio siri. Huyu akikaa meza moja na Avril, Avril atajua amekuja kuchokozwa. By the way, Awiti ni msichana mbaya sana. Anaweza kunyima starehe. Unaona sasa hivi vile kwa hospitali vile tunakaa na kama wafalme.
Bado hajatoka hosi? Kwani ilikuwa hivyo serious?
By then nilisikia ati kuna msichana anashukiwa anaweza kuwa na Ebola. Sasa mimi naomba Mungu tu ikuwe ni yeye.
Kai Njugush.
Kai. Sasa nani huyo alitupa briefcase mzuri hivi?
Alitupa ama ilipotea?
Tutagundua tu.
Hebu toa. Wewe hebu chunga, hebu chukua.
Mshika. Ni kama mwenye alitupa alikuwa anataka tuione.
Nataka kuongea na wewe. Keti hapa. Ndugu, ni nini mbaya na wewe?
Kwa nini?
Wewe huoni ofisi umefunga kwa nyumba. Msichana amekukalia utadhani wewe ni chapati. Mwanaume akishapenda mtu, akili yake yote inaendanga kwa roho. Alafu hiyo space imebaki inajaa uji na maneno ya mpira tu. Hakuna kitu kingine mwanaume anafikirianga akishapenda msichana.
Kuonyesha mapenzi sio kaliwa Truphena.
Mapenzi gani? Kufundishwa maswali pia ni mapenzi.
Penye umesema tu. Amenikalia chapati.
Sasa wewe pia ni mtu wa kukalia chapati kama mtoto wa secondary. Wewe ni ndume bwana. Eh? Inafaa ukaliwe kitu kama ugali ya wimbi hivi.
Wewe ulikuwa umeenda kuanika nguo kwa mawingu?
Nimemaliza.
Haya, leta mifuko yako hapa. Nataka nikaushe hii nail polish yangu.
Mwambie ingize vidole kwa jiko ya makaa.
Ati nini wewe?
Yenye iko wapi?
Ala, baby. Ni mbio mgambo na ngoja.
Bure kabisa.
Haya, shikilia miguu. Nataka uipulize mdogo mdogo hadi ikauke. Anza. Na uharakishe, nataka kwenda kuchukua sister yangu, tunakuja kuishi pamoja na yeye hapa.
Haki babe, mimi naona tu tuachane nayo.
Kwa nini siti? Pengine hii ndio tiketi yetu ya kusukuma Awiti Kapenguria.
Mimi najishuku tu.
Unaona wale watu wa Gamia wana kama wangejishuku, sasa tungekuwa na mafuta Turkana.
Hapana.
Raila mwenyewe alijishuku kidogo kidogo akaanza kufukuzwa na ng'ombe. Usijishuku mami.
Sasa tutaifanyia nini?
Tutachukua tupeleke nyumbani, tuwekee mwenyewe, sababu tukiacha hapa itaibiwa.
Alafu atajuaje ni sisi tuko nayo?
Hii kadi ziko na namba, hii namba ndio tutapiga, pengine itatuelekeza kwa mwenyewe.
Sawa, piga.
Tupige.
Yeah, hello.
Hello. Naitwa Jogona na kupikia kutoka Kawangware.
Sema Njuguna.
Tumeokota briefcase tukiwa na rafiki yangu, na ilikuwa na kadi iko na namba yako.
Wow, wase, kuna watu wameipata jo. Hey, cheki bro. Manze asante sana kwa kucall. Nahitaji hiyo briefcase vibaya sana.
Sawa sawa, niko Kawangware karibu na soko. Sawa, wewe ukifika nishtue.
Hey, manze jo, wazi. Aki asante sana bro.
Sawa sawa, haina shida. Wewe utanipata tu.
Ni ndio mwenyewe?
Ni kama amefurahia vile amesikia nimeipata. Unajua huwezi jua. Unaweza pata hii kitu ni mtu wa State House alikuwa ameangusha bahati mbaya. Nimpeleke afurahie. Kidogo kidogo unashtukia mimi ndio acting hawker State House. Kazi yangu ni kuuzia First Lady karai na mali mali zingine.
Sasa tutaifanyia nini?
Tuenda home tuongojee apige. Najua atatoa kamshahara kazuri.
Sawa.
Twende. Hivyo ndio bahati inakujaga.
Haki Truphena mambo wangu kuisha.
Mambo yako iliisha kitambo, ama sasa ndo unajua.
Huyu msichana lazima aende roho safi.
Na kwani nimekuwa nikisema nini muda yote Michireti?
Imagine ananiambia nataka alete sister yake tukae pamoja.
Oh, na mbona sasa unashangaa? Wewe, ni wapi umeshaiona Mswahili akiishi kwa nyumba peke yake? Mpatie miezi ingine ngapi? 2. Mtaanza kushare na yake kitanda moja.
Hobe gaki. Sasa kama mimi nimeshindwa kujilisha na aka katumbo kangu kadogo, matumbo za kranu nzima nitaziweza kuzilisha kweli? Sitafika wakati tuanze kukurana sisi wenyewe. Hawa watu wa Kware wametuonyesha mambo mimi na baba. Yenyewe ni kiboko yao.
Jipange jomba, anza kujitayarisha.
Hakusiniwachilie tafadhali Truphena.
Sasa unataka mimi nikusaidie aje?
Wewe huwezi kosa uchanja.
Michireti, sikubali tu mara moja mambo ya wasichana wezane nayo.
Haki nimekubali.
Mimi sitakuangalia vibaya kwa sababu nimesikia tu umeonekana na kondo. Kwa sababu hiyo si shida yako ama si makosa yako. Hapo ndo ligi yako iko.
Hapo matusi imecheza lakini haidhuru. Wewe nisaidie tu kuondoa mtu kwa nyumba.
Sawa. Acha kwanza nifikirie plan. Hata nitakufuata.
Unakuja saa ngapi?
Enda kwanza nakuja.
Sawa.
Wewe Saidi unaamka?
Hapana, nilikuwa nimeamka kitambo nikaacha ngozi hapo kwa kitanda.
Hiyo gozi ndio utakula lunch. Sijauza kitu na hatuna chakula.
Kwa mbona unaamkaga mapema hivyo? Yaani ile umeamka saa 12 uende ukachafue viatu.
Nimekwambia sijaunganisha miradi. Shinda hapo.
Hiyo briefcase ni ya kazi gani?
Hii ni ya kupanga tu sahani. Briefcase inakuwa kazi gani?
Wacha nikwambie kitu moja kuhusu wale watu wanabebaga briefcase tunawajua. Wewe huwezi beba briefcase. Wewe kazi yako ni kiodo, vitu kama hizo.
Tafadhali shughulika na biashara zako. Biashara zangu wachana nazo.
Aki mko na relationship interesting.
Hata ilikuwa na relationship na Burukenge.
Leo breakfast ni nini?
Tunda godoro uteremsha na mate.
Hadi na shida kwa sana nini nilikujiaga huku?
Hata mimi.
Hakuna, yaani ile chai iko huku sio tafadhali.
Hey babes, hebu amka unipige push. Inaonekana nyi wawili you need some alone time pamoja. Inaonekana mnamisiana.
Twende.
Mimi naona nikienda sababu wanaume wengine wanatafuta unga na mimi niko hapa.
Kwa sababu sisi tunatafuta mawe, si ndio?
Nani amesema wewe ni mwanaume?
Oi, Njugush, hivyo ndio tumatusi tulianzaga. Si ndio?
Twende.
Toka hapa, wewe hata si wetu. No kwira mami. Aro ni nini?
Na confirm tu mali iko sawa.
Ndugu yangu, rafiki, mali yangu unaitakia nini?
Pana, si mali yako, ile mali tumetoka tu kuongea saa hii.
Tafadhali wacha tufanye hivi, tusipotezeane wakati tafadhali. Kama hakuna biashara unaletea, tembeza kiatu tafadhali, please, I beg you, I pray you. Ditu.
Ndio nilikuwa nimekutia.
Toka. Toka yetu. Rafiki, sikupendi hata kidogo.